Maskari wangu, nimekuiteni, hakikisheni kazi zetu sasa hivi hazifeli. Hakikisheni tunatenda uadilifu. Tumekuwa tunapoteza chansi rahisi sana. Wamekuwa wanatukimbia tukiholela hawa wahalifu. Tukienda kwa mkuu waziri kule, vikao vinakuwa mkali sana. Hii nafasi tusipoteze sasa. Tumeelewana?
Ndio.
Kuna faili hizi. Hizi faili zinatakiwa zifike kwa DPP kwa ajili ya kupeleka mashtaka. Maskari wangu,
Ndio afande.
kupitia Mr. Zaki,
Ndio mkuu.
hakikisha unaisimamia hii kazi. Sitaki kuona uzembe wowote juu ya hizi faili. Hizi faili ni muhimu, hawa watu lazima wafikishwe mahakamani tumalize kazi. Beka Suma,
Ndio afande.
naomba hii kazi muifanye kwa uadilifu.
Halo Mr. Kudai, nakuhitaji hapa nyumbani.
Ndio afande.
Sajenti Zaki,
Ndio mkuu.
isimamie hii kazi.
Habari nilikuitia hapa, sikutaka nikwambie katika simu.
Ndio.
Kuna mafaili yanatoka kwenye kituo cha polisi yanakwenda katika mahakama. Tuhakikishe haya mafaili tumeyafika sisi mwanzo, vyovyote iwezekanavyo, kama kuwalipua, kama kuyakamata, lakini tuhakikishe yatoke kwenye mikono ya polisi.
Nimekuelewa kiongozi, na nitafanya vyovyote vile ambavyo itawezekana kuhakikisha mafaili tunakamata sisi kwanza, kwa sababu lengo lao ni kutukandamiza, na kwa vile vijana wetu wanao kule, basi watafanya kila hila alimradi sisi kutuweza kutushikilia. Kwa hiyo nitatuma vijana kwa ajili ya kuliweka sawa hilo jambo.
Na nitafurahi sana tukiyakamata, tutafurahi sana.
Basi sawa, acha mimi niwape taarifa kwanza vijana waanze kufuatilia haya mambo kabla muda kuchelewa.
Vizuri sana.
Ili jambo tayari mkuu limekamilika. Naamini kwa vijana wetu ninavyoamini, basi hakuna kitakachoharibika.
Nitafurahi.
Haya, asante. Basi mimi nitaka kwenda kulisimamia hilo.
Kazi njema.
Haya, asante.
Afande Zaki, tulipokea mission ya kupeleka mafaili, lakini wakati tupo njiani tulivamiwa na watu wabaya wasiojulikana, na tulivamiwa mpaka kiasi ambacho tuliingia mpaka msituni.
Na vipi hawa watu ambao wamewashambulia? Mliweza kuwabaini?
Hata hatukuelewa, manake ni watu wabaya na walikuwa wana usafiri na chombo, na alitushambulia vibaya sana afande.
Na vipi kuhusiana na mafaili?
Hawakufanikiwa kuyapata, ila tuliporudi yao walikwisha kuichoma moto. Ila kwa kweli tulipambana nao kweli kweli, walitushambulia sana.
Unajua hiki ndio kitu ambacho mimi najiuliza katika akili yangu. Inawezekanaje taarifa za kiserikali kutoka nje ya ofisi wakati mkuu anatupa hii mission tulikuwa tupo sisi tu?
Ndio afande.
Mimi nahisi ipo namna hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma pazia, kwa sababu taarifa za kiserikali kutoka nje ya kituo cha polisi, hii ni hatari. Leo mmeshambuliwa, mmefanikiwa kutoka na mko salama, lakini vipi mngeweza kupata madhara yote, labda kufariki, ingekuwaje? Sasa nyinyi endeni kwa majukumu yenu, mimi nitapelekea taarifa mkuu, alafu tutajua ni kitu gani cha kufanya.
Ndio afande.
Sawa, naweza mkaenda. Aha, vipi?
Safi afande Zaki.
Kwa taarifa yote ambayo umepata,
Ah, mpaka sasa hivi bado, lakini ndo tunapambana.
jitahidi sana ili ajulikane maficho yao kwa haraka zaidi.
Ndio.
Ila unahisi vipi, tunaweza tukabaini maficho yao kweli?
Ah, hamna shida kwa hilo mbona.
Ila naamini kutumia utaalamu wako utafanikiwa.
Kuna kitu nimeona.
Ndio. Okay, zoom hii. Naomba nikopie hii kisha print uniletee.
Hamna shida afande.
Sawa?
Sawa.
Jambo fani.
Shamba. Lete ripoti.
Kazi ambayo umetupa tumefuatilia na pia tumejitahidi kadri uwezo wetu ili kuona kwamba tunabaini na kugundua ni wapi maficho yao hawa wahalifu. Ila mkuu, kwa taarifa nzuri ni kwamba tayari tumebaini maficho yao na wahalifu hao baada ya kukimbia kutoka mjini kuelekea porini wamekimbia katika msitu mkuu na wapo katika upande wa kaskazi kama taarifa ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo wahalifu wapo maeneo haya kaskazi ya msitu mkuu ndipo walipokimbilia.
Kwa hiyo inavyoonyesha wahalifu wote wako kaskazini.
Ndiyo mkuu.
Sawa. Sasa mimi nahisi sasa mapambano yaanze. Na yaanze kinamna mbili. Tuhakikishe sisi jeshi la polisi hatufeli kama mara kwanza.
Sawa mkuu.
Lakini pia kawaandae maaskari wako, tuhakikishe vifaa vyote, magari, silaha zinatoka kwa idadi. Kwa hiyo nitakusubiri uniletee listi, tuhakikishe tunapambana nao, tunalimaliza hili swala.
Asante mkuu. Asante mkuu.
Inaonekana tumekaribia katika maeneo husika. Kwa hiyo tuzidi kuwa makini. Sawa? Inaonekana kwamba hii ni sehemu yao ambayo wanaitumia kwa ajili ya matumizi ya kuja kuteka maji na kufanya shughuli. Sasa basi, hamuna kuacha hata mmoja.
Bila vipi? Fresh kama kawa.
Tulia! Tulia! Mikono juu. Geuka nyuma. Go! Kulia!
Jamaa rafiki. Tumechukua cover hapa. Nahitaji kutoka, lakini inaonekana kwa tuko na sniper. Hebu tuangalizie.